Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini katika siku hii muhimu kila mtu alitamani sana kuiona, lakini kwa bahati mbaya wengine ambao wametangulia, kuna wengine wameiona siku ya leo lakini wako mahospitali, wengine wako wengine magerezani, lakini sisi kupata bahati ya kuwepo hapa leo, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Lakini pia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumpa afya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kumpa nguvu ya kuendelea kutuongoza vizuri sisi wananchi wake, na naamini kwa sababu ya uongozi wake mzuri ndio maana siku ya leo tuko hapa tukifurahi kwa pamoja. Sisi tunamuunga mkono na tutaendelea kumuunga mkono siku zote. Lakini pia nikupongeze na wewe mgeni rasmi kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Na tuseme tu ukweli, majukumu yako umeanza vizuri sana, na tukuahidi kwamba sisi kama Wasafi tutaendelea kushirikiana na wewe wakati wote, maana lengo na nia yetu ni kuona sanaa inaendelea na wanufaika wasanii, lakini pia sanaa inakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kinaleta ajira na kuokoa vijana wengi wa Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wasafi tunaheshimu na kuunga mkono dini zote zinazotambulika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ni siku muhimu sana kwa waumini wa Kikristo wote duniani. Kwa umuhimu huo, tukasema lazima tuandae tamasha hili ambalo litaweza kuwaheshimisha na kuwapa thamani yao wanaostahili. Lakini kwa umuhimu huo pia kafanya nikapita pita katika maandiko ya Biblia, nikaona andiko katika kitabu cha Mathayo 28:6. Inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Narudia tena. Inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi huu tukaamua kuja na tamasha kubwa ambalo litawafanya Kristo wote wafurahie zaidi siku tukufu kwa Mwokozi Yesu Kristo. Licha ya kuwa leo ni